Sasa watoto wangu mimi nenda mjini mimi nikafanya kazi, sawa? Kama kuna kesi any problem hapo mtachukua vitu pale kwa ile duka kwa Babake Omari pale, sawa? Sawa mwanangu mkubwa. Tangulia ile neno kabisa, watu wasilie kwa na njaa hapa. Chukueni vitu pale, mimi nitalipa baba yenu, sawa? Kama kuna shida nipigieni simu, namba mko nao namba. Sawa? Ah, ngoja na haki.
Tutabaki na nani baba ukiondoka?
Sio swala, sawa. Hapo nimepangia kila kitu hapo. Kama mna shida nipigieni simu, kama nataka chakula, chukueni kwa ile duka pale, mimi nitakuja lipa mimi nikija.
Baba usiondoke baba, tutabaki na nani sisi baba?
Nitarudi mwanangu, usijali nitarudi.
Usituache baba.
Usijali nitarudi mwanangu, usijali, sawa? Sawa. Narudi, usijali wanangu, sawa?
Ah, baba.
Usijali wanangu, nitarudi. Siko mbali kuja mwezi mmoja mrejee, sawa wanangu? Nakuja na wacha basi na haga niende mimi. Sawa wanangu? Sawa. Muishi salama salimini, sawa? Tuko sana hapo, muishi kwa imani hapo, sawa? Mwanzo mtoto wangu mkubwa wewe. Ah, watoto hao ndugu zao kaa nao vizuri. So sawa.
Sawa baba.
Mtukosane hapa. Sawa, enda mimi, sawa?
Safari njema.
Muishi kwa imani hapa, sawa?
Sawa baba.
Sawa baba.
Ah, sawa sawa.
Safari njema. Sasa dada, baba ameondoka, tabaki na nani sisi? Yeye ndo alikuwa tegemeo letu, hata kama tunachukua vitu pale, lakini saa zingine tutaweza kosa nini, hata kama mafuta.
Usijali kaka, atarudi sasa baba, tutakula nini?
Sawa, lakini tumemzoea baba.
Vipi rafiki yangu? Ah, mpo vipi?
Poa, inakuwaje? Mambo shwari?
Ah, sama siku. Ah, mpoteana kabisa bwana.
Safi, nashukuru Mungu sijui. Vipi familia ya nyumbani?
Wazima sijui kwako bwana.
Iko shwari?
Salama kabisa.
Vipi, mbona leo nakuona huku leo?
Ah, mpotea kabisa rafiki yangu, sikuoni kabisa bwana.
Maisha kutafuta bwana. Sasa unajua uchumi tena.
Maisha kutafuta bwana. Ah, nimekuja bwana kutoka kijijini bwana, nitafuta kazi.
Mhm. Kwa hiyo wataka dili.
Nataka kazi mimi rafiki yangu.
Wataka dili gani?
Kazi yoyote mimi bwana nipate riski.
Au sio?
Mm.
Wataka dili kama dili gani?
Kazi yoyote mimi bwana nipate riski tu mimi.
Au sio?
Sichagui kazi yoyote mimi.
Sawa, siwe na noma, shafika. Mimi ni mwenyeji, shakuwa mwenyeji.
Sawa rafiki yangu.
Au sio? Sawa, sheki.
Ah.
Acha mimi niende connect na jamaa wangu mwingine.
Mm.
Kama ni dili utapata. Hata kama ni zege, sio kwa sawa zege kubeba.
Itakuwa vizuri sana rafiki yangu. Kazi yote mimi nafanya.
Sawa, wewe twende zetu basi.
Ni bora riski.
Okay.
Sawa.
Shapata.
Itakuwa vizuri sana rafiki yangu.
Mimi nishakuwa mwenyeji.
Itakuwa vizuri sana. Mm.
Dili utapata.
Sara itakuwa vizuri rafiki yangu bwana. Shida ni kazi mimi bwana.
Eh. Kazi.
Ah.
Sawa, kazi utapata. Na vipi, mbona umesimama?
Ada ndogo imenibana hata nikajisaidia rafiki yangu bwana. Eh, nivumilia sana bwana.
Afadhali tuende tusaidie pale mbele, hiyo shamba iko na wachawi.
Kuna hilo sio hofu kwa hilo rafiki yangu. Mimi nitoka kijijini bana.
Kwa hiyo kama toka kijijini unajiamini.
Najiamini rafiki yangu mimi.
Twende zetu utanipa tabu kamanda.
Ah. Usihofu na ile rafiki yangu kabisa. Wewe usibelieve mambo hayo rafiki yangu. Mimi niachie mimi rafiki yangu. Mimi nitoka kijijini.
Okay, wewe ni sawa, mimi nakusubiri hapa mbele.
Wacha jisaidie sasa.
Haya. Unajiamini vipi huyu jamaa? Labda sawa, lakini kila mmoja kuna kwake kwenye anatembea.
Ah! Ni kweli. Vipi mwanangu?
Vipi bwana, mbona sikuelewi?
Kwa vipi?
Eh?
Ah, rafiki yangu ananiambia kweli juzi nimekudharau rafiki yangu.
Unaniamini?
Rafiki yangu. Mtu nakwambia mchawi ametoka sehemu mchawi anakojoa pale.
Mchawi wenyewe.
Ametoka sehemu mchawi mbele zangu. Ah.
Nishakwambia babu, mimi mama shamba huko Mombasa ale mwanao mwanao.
Rafiki yangu anakudharau mwenye kweli kabisa, mchawi ametoka mbele yangu kabisa hivi kabisa.
Sasa itakuwaje sasa?
Ah, sasa itakuwaje? Rafiki yangu hata bidi kesho.
Tufanye nini?
Acha nizangu apumzike rafiki yangu.
Na mambo na dili.
Ah, mambo hili tuongea kesho, acha kapumzike basi.
Sasa utaenda pumzika hapo kama tutapata vipi?
Ah, kesho na kesho tuongea kuhusu kesho kazi.
Basi wewe ni sawa. Nipe namba zako, pengine kesho nataka kupigia.
Sawa rafiki yangu. Chukua namba yangu rafiki yangu. Chukua namba yangu.
Shika niwekee namba zako.
Ah, ndio kwa namba bwana. Nipigia kesho.
Wewe mpaka unanishtua. Utakuja kunifanya wewe niko na pressure bure mwanangu.
Au sio rafiki yangu jali.
Hapo.
Hivi na mwenzako wako wapi?
Mkuu, kuna ugeni umekuja.
Ugeni wa vipi huo?
Kuna kijana mmoja mrefu mweusi ameingia leo kwenye kijiji chetu.
Na mumemjaribu yuko vipi?
Mkuu, kwa tunavyomuona mgeni mwenyewe anaonekana hana lolote, ni mweupe kabisa.
Nuru yuko wapi?
Nuru anamfuatilia na sasa sijui amefikia wapi.
Mwite Smea, mwende mkajiandae, tukutane Kilingeni usiku.
Sawa mkuu. Smea.
Voroni.
Voro. Smea, kila kitu Mwanamisi atakuelezea. Mimi kuna mahali na wahi. Sawa, tukutane jioni, mimi kuna mahali na wahi.
Kwani kuna nini Mwanahamisi?
Kuna ugeni umekuja kwenye kijiji chetu. Sasa mkuu amesema tukutane kwenye kilinge usiku.
Ah, ni sawa.
Wamuonaje yule mtoto mwenye yuaja?
Unajua mimi sina mfanyikazi kwangu.
Mimi nilikuwa nataka awe nyama yetu ya leo.
Niachie tu nikamfanye kama mfanyikazi wangu.
Sawa dada.
Tayari dada.
Nenda kamchukue.